Oli otya muli mulungi nnyo mulikawa mugamba ki? This is Lucy John Bosco na hii ni Shuga na Lucy. Karibu. Lucy anajibu swali kutoka kwa Official Liz TZ. Yeye aliuliza kwamba je, ni sahihi kwa mzazi kumwambia mtoto wake kwamba anaishi na ugonjwa wa kisukari? Ni sahihi kwa mzazi kumwambia mtoto wake kwamba anaishi na ugonjwa wa kisukari? Mimi nadhani ni sahihi, tena sahihi sana, kwa sababu huyo mtoto atakuwa ndo daktari wake wa kwanza kumsaidia endapo sukari ikipanda ama sukari kama inashuka sana. Lakini pia yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kumpa support mzazi wake, labda si kwa kwenda hospitali, atakuwa anaenda pamoja, pale daktari akiwa anamuelekeza elekeza vitu vya kufanya, mtoto wake atakuwa pale ili hata baadaye kama mzazi akisahau atakuwa anamkumbusha. Lakini jambo lingine la tatu ambalo mimi naona ni muhimu sana kwa mtoto kujua kwamba mzazi wake ana tatizo la sukari ni atamtengenezea mazingira ya kuishi maisha ambayo ni sahihi, yani kwa maana ule mtindo wa maisha mtoto atakuwa anaishi yatamsaidia kuepuka na yeye asipate kisukari. Lakini kwa kuongezea tu hapo, sio kila mtoto mwenye mzazi mwenye kisukari na yeye atapata kisukari. Hapana, isipokuwa tu atakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari endapo kama hataishi katika maisha ambayo ni sahihi, kwa maana katika mtindo wa maisha ambao ni sahihi, mazoezi, kula vizuri, kupata muda wa kupumzika, kuepuka uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na so on, vitu ambavyo ni hatarishi katika labda kuongezeka ama kuongeza uwezekano wa mtoto kupata kisukari. So once again, hii ni Shuga na Lucy. Unaweza kunifollow Instagram, I am Lucy John Bosco, na ukauliza swali lolote na mimi nitakuja hapa kukujibu. Lakini pia subscribe my YouTube channel Shuga na Lucy, bonyeza hiyo kengele hapo kupata notification kila ninapoweka video mpya. Until then, bye bye.